Lakini sisi kama wizara tunasimamia masuala ya maendeleo ya mtoto, na ndio maana wizara yetu inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna idara nzima ambayo inasimamia maendeleo ya mtoto na ina mkurugenzi, na yote hii ni serikali ya awamu ya tano ya kutaka kuona kwamba ustawi na haki ya watoto unazingatiwa. Sisi kama nchi tumeridhia mikataba ya kimataifa ya kuhakikisha kwamba tuna haki na ustawi wa watoto, na tumeenda mbali kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera ya maendeleo ya mtoto, lakini vile vile tuna sheria mahususi ambayo inawalinda watoto. Kwa hiyo niwaambie watoto kwamba nyinyi mnalindwa kisheria. Haki yenu ya kwanza ni ya kutunzwa. Haki ya kutunzwa ni haki yako ya msingi, hamna mtu ambaye anatakiwa kukunyang'anya, na asiyekutunza ana haki, anaweza akachukuliwa hatua na serikali. Lakini haki ya pili, mna haki ya kuendelezwa. Kupelekwa shule ni haki ya msingi mpaka mtimize ndoto zenu. Mzazi asipotimiza jukumu lake, naye anachukuliwa hatua. Haki ya tatu ni kutunzwa. Nimesema kutunzwa, eh? Kulindwa. Mtoto anapaswa kulindwa. Mtoto bado ni mdogo, haelewi mazingira mengi yanayomzunguka. Kwa hiyo sisi kama wazazi na jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto anapatiwa mazingira mazuri na salama. Kwa hiyo ulinzi wa mtoto ni wajibu wetu sisi wote, wazazi pamoja na jamii. Lakini swala jingine ambalo ni haki ya mtoto ni kushirikishwa. Pamoja tunaona watoto ni wadogo, lakini nao wana mawazo yao, wana maoni yao. Ni haki ya mtoto kusikilizwa na kushirikishwa kwa mujibu wa katiba, yani kwa mujibu wa sheria. Sasa nitaka niwaambie watoto ili na nyinyi mjue haki zenu hizi za msingi. Kama serikali tumekwenda mbali zaidi, pamoja na kutunga sera, tumetunga sheria na tuna kitu kinaitwa mabaraza ya watoto. Tuna baraza la watoto la taifa. Nikumbushe sasa na nyinyi mkoa, kwa sababu katika taifa lenu sijaona kama hatujatengeneza mabaraza ya watoto ya mkoa na wilaya. Leo nataka niwakumbushe kwamba tuna wajibu huo kuhakikisha kwamba kila mkoa una baraza la watoto, na mabaraza haya ni mkusanyiko wa watoto kukaa na kujadili mambo yanayohusu ustawi na haki za watoto. Nimetembelea baadhi ya mikoa wanafanya vizuri, nimeliona Mwanza, nimeona Shinyanga. Katika taifa ya mkoa sikuwa nimeiona, lakini kama lipo basi ni jambo jema. Lazima tuwawezeshe na kuhakikisha kwamba katika zizi na wilaya nyingine tunayaanzisha. Katika kuwalinda watoto tumeona kwanza kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo serikali na sisi tumeagiza kwa kuanzishwa kwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto. Kama hatujaanzisha mkoa Singida, ni muda mwafaka wa kutekeleza hili agizo la serikali. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanapata ustawi. Na mimi niwaambie kwamba serikali yenu hii inawapenda watoto. Na kutaka kuthibitisha hilo, kwanza tumeweka utaratibu wa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka form 4. Si ndio jamani? Hilo ni la kwanza. Lakini tumesema watoto mpaka miaka 5 nako bure. Tunatoa huduma za chanjo bure. Si ndio? Zote hizo ni sehemu ya huduma ambazo tumezitoa kama serikali kuhakikisha kwamba watoto wanapata ustawi. Lakini tunatambua vile vile kuna changamoto za watoto mbalimbali. Sio wote ambao wanapata malezi vizuri, na wengine ambao waangukia katika mtaa. Na sisi kama serikali tuna nyumba zetu za watoto, si ndio? Zipo. Na wale ambao wanakinzana na sheria nao kuna utaratibu wetu. Mtoto hatuwezi kumshtaki tukamfunga katika mahabusu ya kawaida. Kuna mahabusu zetu za watoto kwenda kuwarekebisha wale watoto ambao wanakinzana na sheria. Niwaombe watoto, inawezekana njia yetu wengine tukufika imekuwa ya kupindapinda, lakini lazima sisi tuangalie kule ambako tunataka kwenda, si ndio jamani? Sio wote ambao tunakwenda katika njia iliyonyooka.
Kuna wenzetu, kuna watu wamepata bahati wanaenda njia iliyonyooka, lakini wengine njia zetu zimekuwa zina pinda pinda. Yote hiyo ni kutukomaza ili na sisi tuweze kufikia ndoto zetu. Mimi ningependa sana wote tufikie ndoto ya Mariamu Jumanne, si ndio? Si mwenzenu hapa, si ndio? Ametoka kwenu amefika mpaka chuo. Kwa hiyo na mimi nataka wote hapa, wote 30 na wote tufike chuo. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Nataka nione madaktari, nataka nione mainjinia, nataka niwaone maafisa maendeleo, nataka kuona maafisa ustawi, nataka tuone mpaka wanasiasa kutoka hapa, si ndio? Wote na sisi tumepita njia hizo hizo, si ndio? Na sisi wote tulikuwa watoto katika kipindi fulani, lakini wote tulikuwa tuna ndoto. Tumeweza kupata mazingira wezeshi, tujitoe, tujitume, sisi wajibu wetu kusoma, sawa? Lakini tujifunze na stadi nyingine ambazo zitatusaidia sisi katika maisha.